Sana. Oh, wewe peke yako. Jina lako likitajwa linatisha Bwana, wewe peke yako, wewe peke yako.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni John Mwangi, mimi ni mchungaji hapa kanisani la Full Gospel Churches of Kenya, Nakuru mjini, nyumba ambayo inaitwa Pekas Building, ghorofa ya 5. Na ninahubiri chini ya kiongozi wangu Askofu Daktari David Macharia akiwa pale kanisani letu Langalanga. Nataka nihubiri kuhusu kusimama na kujionyesha mtumishi anayefaa mbele za Mungu. Nisome neno katika waraka wa pili wa Timotheo sura ya 2 aya yake ya 15. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Maandiko yanaongea hapa jinsi mtu anastahili kujionyesha mbele za Mungu. Kazi ya kujionyesha mbele za Mungu ni kazi ya mtu binafsi. Maandiko yanaongea hapa na yanaongea kuhusu mtu binafsi ajionyeshe. Mtumishi wa Mungu alikuwa akiandikia Timotheo na anamwambia jitahidi kujionyesha mbele za Mungu. Kazi ama sehemu ya kujionyesha mbele za Mungu ni kazi ya mtu binafsi. Mimi ndiye nitakayesimama nikiwa tu binafsi, nisimame mbele za Mungu nijionyeshane kwake ya kwamba mimi ninastahili. Vile vile wewe ambaye unanitazama, ni kazi yako kusimama mbele za Mungu ukiwa mtu binafsi, ujionyeshane mbele za Mungu ya kwamba wewe unastahili. Jambo lingine ningependa kulisema ni kwamba kujionyesha mbele za Mungu haitaki mtu goigoi, haitaki mtu ambaye ni hivi hivi, inataka mtu aliye na juhudi. Maandiko yanaanza kwa kusema jitahidi, jitahidi kujionyeshana mbele za Mungu. Ndugu zangu, dada zangu, inahitaji juhudi. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika. Wapendwa, Mungu ni Mungu mzuri, Mungu ni Mungu wetu mzuri, lakini anataka kuona jinsi unavyojionyesha mbele zake. Anataka aone kweli umekubalika. Ninaomba mimi nisimame kwa zamu yangu, nijionyeshe mbele za Mungu ya kwamba nimekubalika machoni pake. Vile vile ninakuombea wewe ambaye unanitazama na unanisikiliza, ya kwamba Mungu akakusaidie usimame ujionyeshe kwa jitihada mbele za Mungu ya kwamba umekubalika na yeye. Maana ukisoma neno la Mungu katika Matendo ya Mitume 13:22, wacha nikusomee na Kiswahili. Matendo ya Mitume 13:22. Kuna mtu alijionyesha mbele za Mungu mpaka Mungu akamshuhudia. Kuna mtu alisimama mpaka Mungu akasema huyu ni mtu ambaye amejionyesha mbele zangu. Maandiko yanasema namna gani? Matendo ya Mitume sura ya 13 aya yake ya 22. Na alipo kumuondoa huyo, akamuinua Daudi awe mfalme wao mbele wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu aliyeupenda moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Kwa hivyo Paulo akiambia Timotheo ajionyeshe, hakuwa amekosea. Maana hapa tunamuona Daudi wakati Sauli alipotenda mambo ambayo hayakufaa mbele za Mungu, Mungu alimuona Daudi. Ni kwa nini? Daudi alikaa pahali Mungu angemuona, alijionyesha, alijitahidi. Kama vile leo tunaitwa ni mwito, usimame, ukae. The English word, stay in a strategic point where God can see you. That is what David did. Maandiko yanasema wakati Sauli alifanya vituko vyake, Mungu alimuona Daudi. Kama kuna mtu ninapenda kwa Biblia na ninamuiga ni Daudi. Daudi alikuwa na maadui wengi, Daudi alikuwa na ufanisi mwingi, lakini kwa sababu gani? Alikuwa ni mtu ambaye aliyejionyeshana mpaka Mungu akamshuhudia. Simama ujionyeshe mbele za Mungu ya kwamba wewe ni mtumishi unayekubalika. Maandiko yanasema Mungu akamuona Daudi na akashuhudia, kweli huyu ni mtu ambaye ananipenda, ni mtu ambaye anapenda moyo wangu. Ninahubiri ujumbe huu ili kwamba wewe unanitazama na kunisikiliza usimame ujionyeshe mbele za Mungu ya kwamba unakubalika. Mimi ninayekuhubiria nisimame mbele za Mungu nijionyeshane ninakubalika. Nikusomee tena. Na alipokwisha kumuondoa huyo, akamuinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemuona Daudi, nimemuona Daudi. Ninaomba Mungu akakuone, maana wewe umesimama, umejitahidi kujionyesha. Mungu hawezi kukuona kama hujajitahidi. Hii inanieleza, hata kama sitakueleza mambo mengi kuhusu Daudi, alijionyesha. Na hakujionyesha kwa watu, alijionyesha kwa Mungu mpaka Mungu akamuona. Mungu anisaidie, Mungu akusaidie. Usimame ujionyeshe, Mungu apate kukuona. Maandiko yanasema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayependeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Niruhusu nisome Warumi 14:18. Warumi 14:18. Maandiko yanasema hivi, Warumi sura ya 14 aya yake ya 18, maandiko yanasema namna gani? Kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu, tena hukubalika na wanadamu. Maandiko hapa anaongea mtu ambaye huwa anamtumikia Kristo.
Nikuonyeshe njia moja ya kutuma Mungu akuone ni kutumikia Kristo. Ni kutumikia Kristo. Maana naongea mtu ambaye anatumikia Kristo. Kwa kuwa yeye atumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu. Tunapotumika kufanya kazi ambayo Kristo aliianzisha ndani yetu, tuweze kuiendelesha katika maisha yetu, na vile vile tuweze kufikisha kazi hiyo ambayo Yesu alianza ndani yetu kwa watu wengine. Maandiko yanasema kwa kufanya hivyo twampendeza Mungu. Njia moja unaweza tuma Mungu akuone ni kwa kutumikia Kristo. So Daudi akampendeza Mungu juu ya jinsi alivyofanya mpaka Mungu akasimama akamshuhudia. Tena hukubaliwa na wanadamu. Mungu akikukubali, wanadamu hawana budi kukukubali. Mungu akikuona, wanadamu hawana budi ya kukuona. When God sees you, let me tell you, also men will see you. When God favors you, even men, they will favor you. Ninakushukuru Mungu ni kwa sababu wewe unasema kwa neno lako ya kwamba kila mtu asimame ajionyeshe mbele zako ya kwamba amekubalika. Bwana, kuna mambo mengi ambayo yanatuma mtu akubalike machoni pako.
Jina lako ni